Kwamba TunduLissu amekuwa anapelekwa mahakamani na gari nyingi sana na ulinzi mkali sana, si mnanielewa? Amekuwa akipelekwa mahakamani na ulinzi mkali sana, mapolisi wengi. Makonda na mkuu wa magereza wanajilaumu, ile walichofanya ni mistake kubwa sana. Mistake ya kwanza walioifanya ni hiyo, wanavyojilaumu wao. Kwa nini tulikuwa tunampa ulinzi mkubwa sana TunduLissu wa design yote hiyo? Hakustahili ule ulinzi. Kwa hiyo mipango ambayo amepanga ni kwamba na mkuu wa magereza wanataka wapunguze magari ya kumpeleka TunduLissu mahakamani. Wakishapunguza yale magari, wakishapunguza magari ya kupeleka TunduLissu mahakamani, ulinzi wakishaupunguza, wanataka wachukue magereza ambao ni fake, watavaa nguo za magereza, watakuwa na Lissu kwenye gari, kwa sababu kila magereza kama mnavyojua ana namba zake kwenye uniform. Kila magereza ana namba yake ya magereza, wale maaskari magereza wale. Kwa hiyo wana uniform fake ambazo wale watakazovaa magereza ambao utakuwa ni fake, mapolisi wa magereza ambao watakuwa ni fake wa kumsindikiza Lissu, watakuwa naye kwenye gari na Lissu atakuwa anasindikizwa na gari chache mahakamani. Ile gari zitavamiwa, wale mapolisi magereza watavamiwa na gari chache zitakazokuwa zinasindikiza TunduLissu mahakamani zitavamiwa, zitaonekana zimevamiwa.
Itakuwa usiku sababu watu wamefunga.
Kwa hiyo sasa wauaji watatakiwa wampige TunduLissu bunduki nyingi sana za kutosha za kichwani, za kichwani, wasimpige kiunoni, wasimpige mabegani, wasimpige wapi, wampige kichwani za kutosha. Huyo ni ambaye anasema ni Paul Makonda, anasema alishangazwa sana, mpaka leo bado anashangaa kwa nini watu alioambiwa wakamuue na risasi alizopigwa 16 hajafa. Anasema hili ni jamaa bwana, anacheka sana kwa anacheka sana tu. Nani huyo pole huyo Makonda. Huo ndio mpango anataka kumua TunduLissu, ila wale mapolisi wengine watakao kujifanya kwamba anasindikiza lile gari watapigwa bullet fake, watapigwa bullet fake, waonekane na wao wamepigwa na wameumizwa, ila katika wao hakuna atakayeuawa hata mmoja. Watapigwa fake, ionekane kweli ule msafara umepigwa bunduki. Sasa basi, huo ndio mpango wao, niliwaambia juzi, siku mbili zilizobaki, huu ndio mpango wao. Lakini 9-10 wanamsubiri Samia atoke Pemba, wakae mezani wampe kwa sababu yeye aliwaambia nendeni mkafanye mpango upi mnaofanya. Kwa hiyo yeye anasubiri toka Pemba, wakae mezani wampe mrejesho kwamba Samia, mimi mkuu wa magereza na Paul Makonda na hawa majangili, mpango wetu ni huu. Je, unaona huu mpango unafaa? Lakini kwa sisi kama Paul Makonda na mkuu wa magereza, huu mpango ndio mpango unaofaa zaidi kwa ajili ya kumuua TunduLissu, kwa sababu hata vijana wetu wataonekana kama wamepigwa, lakini tutawapiga bullet feki, watapigwa bunduki feki ambazo zinatoka kabisa, unaona kabisa ni moto, lakini zile zitakuwa feki. Lakini Lissu ndiye apigwe za kichwani, tuonekane kwamba ule msafara ulikuwa mchache na umevamiwa na watu ambao bado hawajulikani. Ndugu wa Tanganyika wenzangu, wa Tanzania, hii serikali iliyojiweka madarakani, na kama mnavyojua Makonda nia yake anataka aje awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika. Anakuambia ni lazima aje awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika, lazima na sio ombi. Sasa ulazima wake, kwa sababu Lissu anapawa sana, huyu ndio wa kuua kaje Chadema, huyu ndio wa kuua. Lakini hawa wakina Heche ni kama makamasi tu, wa kumuua ni huyu. Hawa wengine tunakuwa tunaweka ndani Sasa hivi tukiwashika tunaweka ndani hata miaka 10 hata 15. Yeye mipango yake anataka awe rais. Ndugu wa Tanganyika, kwa kweli mnishike sana, mjue Tanganyika ninaipenda kupita kiasi hicho, nawapenda Watanganyika wote ambao wana haki.
Nakuacha kwa sababu rafiki yetu.
Hiki kitu na mauaji yanayofanywa na hawa ndugu zetu hawa sio watu, sio binadamu, sio binadamu,
Ila kama utaacha kumfuatilia Mbote, wakati mwingine siku kama atarudi tena mara ya pili nitakuua. Paula, you are alive.
na bado wanacheka sana. Mimi yule mgutu anatembea naenda hivi na yani ningekufa nashindwa kweli, kwani anacheka?
Mbote anakutumia.
Kwa nini hajafa? Kwa nini mlimlenga tu za kiunoni? Sasa hivi ninachotaka ni kichwani na sio kiunoni. Mzigo wa kutosha, pesa ya kutosha ipo, yote na wakabidhi. Ndugu wa Tanganyika, hili genge bila kuwakamata na kuwachinja wakina Makonda, bila kuwakamata wakina Makonda na kuwachinja, wanaingia katikati ya watu, alafu namuonaga alivyo anakuwa kwanza kujiiliza, analia maiti anazoua kila siku.
Amna, ni rafiki yangu alikuja kunitembelea.
Arusha anaua sana, Dar es Salaam hapo kama mnavyojua, ana jumba lile lina maiti kibao pale, kuna watu wako chini kule. Hawa watu wanahitaji kuuawa kabisa. Mtakapomwona Polepole, ndugu zetuni, chukueni hatua mkononi. Watanganyika, chukueni, acheni kulala, huu ni usenge. Watanganyika, chukueni hatua mkononi. Anatembea tembea kwenye nani, anaingia ingia. Chukueni hatua mkononi jamani, hii sio serikali. Hawa ni magaidi na ni wauaji, wameua Watanganyika mabilioni mabilioni ya Watanganyika, maelfu ya Watanganyika. Huu ni upumbavu hali ya juu. Watanganyika, anzeni kuwa na nyie mnachukua nini, mnajichukulia nani mkononi. Fanyeni hivyo kwa viongozi yoyote unayemwona mtaani kwako, mchukueni, fanyeni maamuzi, uweni kabisa, uweni kabisa. Hawa watu sio, namwambieni sio, sio, sio. Mkimwona Makonda, shingo ni la kwenu hilo. Uweni hawa takataka, hawafai, hawafai. Wakina Samia hawafai, sijui Kikwete hawafai, hawa wakina Abduli, wakina Sumai hawafai. Ndugu wa Tanganyika, mimi hata wakinikamata niko ready kwa chochote, na haitakuja kutokea kunikamata, na hawatakuja kunikamata, na atakuja niwakamate wao. Watanganyika, chukueni maamuzi mkononi. Kwa kiongozi yoyote wa CCM, chukueni maamuzi mkononi bila kumwangalia usoni. Chukueni maamuzi mkononi. Watanganyika, chukueni maamuzi mkononi.
Tulikuwa kama ndugu. Lakini naona sasa hivi Mbote anamtumia ndugu yangu.
Wataisha ndugu zenu, baba zenu, mama zenu, watoto, bodaboda, vitu gani? Msipige tu kelele. Chukueni maamuzi mkononi bila kuoga na bila hako. Huko ndiko tulikofika,
Ngoja niingie ndani.
ndiko tulikofika. Chukueni maamuzi mkononi, chukueni maamuzi mkononi wa Tanganyika. Mnaisha. Naumia sana. Lissu wamemtesa jamani, na sio kumtesa tu, sio kumtesa tu Lissu. Watanganyika tunauawa kikatili, kikatili. Na sasa hivi wana nani hiyo na ugaidi, wana magaidi kibao Arusha da, kila mkoa, kila mkoa.
Unajaribu kufanya nini?
Watanganyika, amkeni, onyesheni hasira zenu, onyesheni hasira zenu. Watanganyika, onyesheni hasira zenu.
Nilijua tu siku moja utanisaidia.
Enough, onyesheni hasira zenu kabisa.
Nimekuamini sana,
Inaumiza sana kwa
lakini wewe ndio
Tafadhalini sana, onyesheni hasira zenu kwa vitendo, msikae kimya. Hawa watu ndugu zangu sio binadamu hawa.
Kwa nini unatufanyia hivyo? Unajua
Yaani nakuwaga naumia mimi, nimeacha kazi zangu zote, nakuwa nawaletea vitu ambavyo vipo kabisa na ambavyo navifanya.
wakati anakufanyia mambo yako.
Mimi nimeacha kazi zangu zote, na wahakikishia Tanzania wote, nitahakikisha hawa watu madarakani hawapo. Nawaambia kabisa, haiwezekani.
Huoni hata aibu?
Kwa nini Samia mnawaza kuua tu jamani? Kwa nini Watanganyika wamefanya nini?
Hii password ya nani hapo unayo?
Wewe kwa Makonda, kwa nini mnakuwa hivyo?
Password ya router hii
Abduli, kwa nini mnakuwa hivyo jamani?
kwa wifi yenu.
Rosi, yani binadamu wenzio unafikaje kumuua?
Yeah.
Kwa nini mnaweza kuua tu watu jamani? Naumia vibaya mno jamani mimi.
Ngoja nani
Yaani naipenda Tanganyika, sijui niwaambie naipenda kiasi gani. Yaani naumia. Haiwezekani. Lissu jamani anateseka. Sio Lissu tu. Watanganyika wanateseka, wametekwa kina Polepole, wakina Mdude, wakina nani, wakina nani, wanauliwa watu wengi. Na sasa hivi wanaua vibaya. Hamjui tu. Yaani sasa hivi wanagengelea hilo la ugaidi. Wakina Abduli, wakina Sumaya wanaua sana. Na ni kundi moja hivi na huyo nani? Huyo Makonda au kina Kikwete hawajali, hawakei. Yaani sielewi ni wakoje kwa kweli. Hili taifa liko lifikisha jamani. Watanzania sisi ni wapole, tunaheshimu watu wazima. Samia hata hivi tunamtukana kwa vitendo vyake alivyovifanya na alivyoendelea kuvifanya. Samia sio mtu wa kutukanwa yule, ni mtu mzima. Ni mtu mzima kusema kweli. Lakini vitendo hivi mnavyovifanya leo Makonda kweli. Samia mnafanya vitu vya ajabu sana Kikwete. Acheni jamani. Kama Ikulu si imejiweka wenyewe. Yaani nyewe mna vyeo mmejiweka na bado mnaua Watanganyika kila siku. Hichi kitu sitawaacha. Nawaambieni ukweli. Yaani nitadili na nyewe kwa vyovyote. Na mipango yenu hata mpangieni kuzimu. Yatakuja. Mimi kuzimu nipo, duniani nipo, mbinguni nipo, ahera nipo.
Jamaa,
Hata muongelee wapi.
nimeona nitashindwa kabisa kutekeleza ahadi aliyotuahidi kuwa ataweka mambo yote sawa.
Juzi mlikuwa na kikao, hizo ndo nani mipango yenu. Mlandike, lakini nitawahakikishia, nitahakikisha Tanganyika lazima mkimbie nchi, lazima mkimbie, lakini hata mwende wapi tutawafata.
Ambaye tapatapa.
Mipango yenu ya kipumbavu, mipango yenu ya kijinga, ya mauaji, tena sio kuwa wanyama, kuwa Watanganyika.
Mimi nafikiria tuanze kumwangusha yeye kabla hajatuangusha sisi.
It's over.
Nafikiri itakuwa ni vizuri zaidi.
Over, nawaambia ni over. Watanganyika, chukueni hatua mikononi mwenu na nyie.
Kila wakati
Msimuone kwa majirani yangu, chukueni hatua.
tuwe na jambo
Tulikofika ndo huko.
Tunatakiwa tuwafuate wote.
Hii ni war ya serikali, ya wauaji na wananchi ambao tuko haki.
Hata yeye Mbote ni pale.
Msikubali. Very angry for this.
mdogo,
Wewe Makonda, ngoja uone bala lake.
hadi
Mtakimbiana. Washenzi wakubwa nyie.